Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kupitia waziri mwenye dhamana hiyo Dr. Dorothy Gwajima imewasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022-2023 kiasi cha shilingi bilioni 43.4. Wizara hiyo imewasilisha leo Mei 30 mwaka 2022, bunge likiwa linaendelea na vikao vyake jijini Dodoma na likiwa ni bunge la 12 mkutano wa 7 na kikao cha 33. Wabunge wameanza kujadili na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi nikushukuru kwa ajili ya kunipa nafasi hii, lakini pia na mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kuanzisha wizara hii ya maendeleo ya jamii. Lakini pia nimpongeze waziri pamoja na wenzie wote kwa kazi kubwa ambayo wameanza kuifanya kwenye wizara hii. Mheshimiwa Spika, mimi leo naomba niongelee watoto wa kiume. Mheshimiwa Spika, tangu uumbaji Mungu alivyoumba utaratibu, kila kitu kina namna ya kuongezeka. Na katika baraka ambazo Mwenyezi Mungu alizitoa kwa viumbe alivyoviumba, tukiwepo wanadamu, alisema tukaongezeke, tukatiishe, tukazalishe na tukatawale. Hivi ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu, lakini sasa tunakwenda kuongelea pale kwenye kuongezeka. Mheshimiwa Spika, kuongezeka kwa wanadamu au mbegu ya wanadamu Mwenyezi Mungu ameiweka ndani ya mtoto wa kiume. Hakuna namna utabisha hilo. Na hata katika wanyama mbegu yao ya kuongezeka ipo ndani ya yule mnyama wa kiume. Kwenye samaki hivyo hivyo, yaani kwenye viumbe vyote ni hivyo. Sasa watu wote wenye akili nzuri wenye afya nzuri ya akili wanaitunza mbegu kuliko kitu chochote. Mkulima yote mwenye busara anaitunza mbegu yake vizuri kuliko kitu chochote. Na ndio maana mimi siwezi kuwa mshabiki wa kwamba mwanaume akifanya kosa ahasiwe, kwa sababu mwisho wa Tanzania tutakosa mbegu. Na tukikosa mbegu tukaenda kuagiza toka nje, sio wa Tanzania. Na tukiitwa mbinguni kule taonekana taifa letu liliisha siku nyingi, sisi ni taifa lingine. Sasa nachotaka kusema, Mheshimiwa Spika, namna ambavyo tunaangalia watoto wetu wa kiume nchi hii sio sawa. Naomba Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii alichukue ile ni mbegu. Tukianza kwenye level ya familia, tuangalie namna tunavyowalea watoto wetu wa kiume. Mbegu najua inawekwa kwenye kienge, inatunzwa vizuri isibunguliwe. Lakini leo kwenye level ya familia ukiangalia, mtoto wa kike amewekwa karibu kabisa na chumba cha baba na mama ili hata akitoka usiku washtuke wamlinde. Mtoto wa kiume amewekewa chumba banda la uani huko. Arudi amerudi hakuna anayejua. Leo hii kwenye familia tunasema kwamba hawa ndio vichwa vya familia. Lakini ukiangalia namna tunavyowalea sio kuja kuwa vichwa. Ndio maana kunatokea mgongano sasa hivi. Huwezi kutegemea kumlea mfalme alafu ukamlea kibwete, yani kilezilezi. Leo hii tunaanza kuwapa sifa za ufalme kabla hajafika kwenye kuwa mfalme. Mtoto wa kiume anapendelewa, anapewa vitu, hata akiumia tu, wakati mwingine naye anahitaji faraja, aliye amwambie mama, mimi nimefanyiwa kitu kibaya. Leo watoto wetu wanalawitiwa kwenye majumba, anaogopa kusema kwa sababu ameshaambiwa mtoto wa kiume alilii, mtoto wa kiume asemisemi. Kwa hiyo anashindwa hata kujieleza tatizo lake. Leo hii ukienda mitaani, waliojaa ni watoto wa kiume, sio wa kike, wameachwa. Leo hii tukienda kwenye elimu, tukianza kuweka kipaumbele hapa, tunaweka kipaumbele cha kujenga hostels, tunajenga za wanawake, sio za watoto wa kiume. Sisi tunaangalia equality, hatuangalii equity. Sasa huyu unayetegemea aje kuwa kichwa, Leo hii twende kwenye staili tunavyowaozesha watoto wetu. Watoto wa kike wanaitwa, wanapewa kitchen party, wanapewa mafunzo.
Taarifa, Mheshimiwa Spika, taarifa.
Kengele imeshagonga, muda wake umekwisha. Sekunde 30, malizia.
Mheshimiwa Spika, nachotaka kusema lazima sasa tubadilishe staili ya kuangalia watoto wetu wa kiume na kuwapa haki sawa kwenye elimu, kwenye matibabu, kwenye mafunzo, kwenye kila kitu, ili tuanze kuwa na kichwa kilichoenda shule. Kama tunajua ile ndio mbegu yetu, lazima tuitunze kwa ubora wote bila kuangalia kwamba hawa ni watu wa aina gani.
Aya, asante sana.
Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono.
Aya, asante sana. Siku nyingine nitakupa nafasi ufafanue huyo anaitwa kichwa na mwanamke sasa yeye ni nani sehemu yake kwenye mwili. Kaa tu Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, siku nyingine utatueleza mwanamke sehemu yake ni ipi.